Prime Minister, niruhusu nikuulize mambo ya siasa kidogo, muungano ya 2022. Tumeona hivi karibuni mmefanya mikutano mbalimbali. Hapo awali mlifanya mkutano na Rais Kenyatta pamoja na viongozi wale wa One Kenya Alliance, na tunazidi kuona mikutano kama hayo ikiendelea. Juzi mmekuwa katika mikutano na viongozi kutoka Central Kenya Business Community, na tumeona hii miungano ikiendelea. Watu wengine wanaona kwamba favorite candidate wa President Kenyatta ni Raila Odinga. Ukiona wale wengine wa One Kenya Alliance, watu wanaona sana Raila Odinga ni kwamba ni favorite candidate kutokana na mikutano na vile mmeshirikiana na Rais Kenyatta. Je, 2022 Raila Odinga anategemea President Kenyatta akuwe rais wa Kenya ama vipi? Swali la pili alafu ujibu haya yote. Haya the groupings ambao tunaona watu wanaona kwamba ni groupings ambao wanataka kuzuia Deputy President Dr. William Ruto asiingie Ikulu. Je, kwa haya mambo yote ambayo tunasikia, je, ni ukweli ama unasema nini kuhusu haya?
Mimi sitaki kuingia ndani ya mambo ya watu wa Jubilee. Manake sheria ya Jubilee ni ya wao wenyewe. Najua Uhuru ndio kiongozi wa Jubilee, naibu yake ni nani? Ni yours truly, William Ruto. Kwa hivyo hiyo mambo yao ya ndani mimi sitaki kuingizwa huko. Mimi niko pande hii na nilisema sijaamua kama nitasimama au sitasimama. Sema nitafanya ushauri na Wakenya, na nikimaliza hiyo ushauri yangu na Wakenya nitatoa fanya uamuzi. Okay? Unaona sasa nimekwambia wewe nimebaki na kama 3-4 hivi nimalize. Alafu mimi nitatoa uamuzi. Okay? Sasa Bwana William Ruto ako katika kinyang'anyiro, tayari ametangaza na anazuru nchi hapa na pale, anauza sera zake kwa Wakenya. Mingine mimi nimesikia mambo ya kutoka chini chini juu na kadhalika. Hiyo ni haki yake kama Mkenya kuwania kiti ya urais. Hakuna mtu anaweza kuzuia mtu yeyote asiwanie. Lakini kama atakuwa, kuna wengine juzi Gideon Moi ametangaza, Kalonzo Musyoka ametangaza, Musalia Mudavadi ametangaza. Hiyo ni haki yao, hiyo ni demokrasia katika taifa letu. Ni kama wewe unazuru, unafanya kampeni mpaka juu ya kwamba kuna wengine watakupinga. Utakuwa na pingamizi ati wewe unasema hii na hii si sawa, sio ati wanataka kuzuia wewe, wanaona tu wewe ni mpinzani wao, ndio sababu mpaka wakukosoe wapate makosa na yale ambayo wewe unasema. Hiyo ni demokrasia, hakuna ubaya. Watu wengi wamesema mambo mengi juu yangu na kadhalika, na mimi na wasifu ati hiyo ni wanafanya vizuri. Unajua, ukiwa kama unakimbia peke yako huwezi kujua mambo ya vile unavyokimbia. Kama huko katika kiwanja ya mpira unacheza, wewe unajaribu bahati yako kabisa, unafanya yale unaona ni vizuri, lakini utaanza kusikia kama wale mashabiki wanaanza kupiga kelele kwa coach, oh, toa Arap Sang, toa yeye. Ndio sasa utajua kwamba ingawa ni jaribu yako zaidi, lakini haitoshi. Okay? Sasa kwa hivyo, lakini ikiwa kama unakimbia peke yako kwa muda mrefu, manake kama amesema Ruto amekuwa anakimbia tangu 2017 kwa kiwanja, amekuwa anakimbia peke yake. Sasa kama unakimbia peke yako, umeshinda nani? Hakuna mtu ameshinda. Unajishangilia peke yako. Lakini sasa ukipata washindani ndio utaanza kusikia uzito. Sawa sawa. Yeah.
Waziri Mkuu, baada ya kufanya handshake na President Nafasi ya opposition ama upinzani Kenya tunaweza sema imekosekana. Hakuna mtu ambaye anaweza kukosoa serikali. Wakenya wanakuta